Tuzo, hati na utambuzi pamoja na zawadi mbalimbali kwa wanafunzi ambao walifanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha nne, walimu pamoja na shule ambazo zimewawezesha wilaya hiyo kuongeza ufaulu na kufikia asilimia 9.
Tuzo hizo na zawadi mbalimbali zilihusisha pia shule binafsi za msingi na sekondari, ambapo pia walimu wa masomo ambao wanafunzi walifaulu wamekabidhiwa zawadi. Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo amewapongeza walimu kwa kazi kubwa waliofanya, huku akibainisha kuwa wilaya hiyo inakuja na mpango kabambe wa kielimu uliofanyiwa utafiti ambao utaleta mapinduzi makubwa kwa wanafunzi.
Kwa hiyo tuliunda katimu na wenzetu wa DUCE, na wao wana miradi mikubwa mizuri kabisa ambao watahitaji ushirikiano mzuri kutoka kwetu. Kuna mabadiliko makubwa sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kuyafanya kwenye hii sekta ya elimu, ili elimu wanaoipata wanafunzi wetu iweze kuwasaidia kweli kweli wanapomaliza shule, na wasimalize shule wakaanza kuhangaika mtaani. Kwa hiyo kuna linkage fulani inaenda kufanyika kupitia wenzetu wa DUCE, na sisi nitaomba wakiwa tayari tuwape ushirikiano wa kutosha, kwa sababu ndio dira ya Mheshimiwa Rais kwamba vijana wakitoka shuleni wao wamepikwa haswa, na wakiingia mtaani wanakuwa sio mzigo, bali wanakuwa ni kweli tegemezi ya taifa hili.
Baadhi ya wadau wa elimu pamoja na madiwani waliohudhuria hafla hiyo wamepongeza utaratibu huo wa kutoa tuzo, utambuzi na pongezi kwa kutambua kazi kubwa inayofanywa na walimu ambao itachochea na kuongeza ari katika ufundishaji.
Na kizuri zaidi ambacho nimefurahi, halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke imezigusa pia shule binafsi katika zoezi hili. Imewapongeza wanafunzi, imewapongeza walimu, imewapongeza maafisa elimu na wadau wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha ufaulu unaongezeka katika shule zetu.
Kwa hiyo zimepelekea kwamba kuna ushindani mkubwa sana katika ufundishaji sasa hivi huko kwenye shule zetu za msingi pamoja na sekondari. Kwa kweli ni jambo jema na ni jambo ambalo linatufanya sasa hivi watoto wetu wawe wanapenda sana mafunzo, kwa sababu wanajua mwisho wa siku kutakuwa na zawadi na kuna kutangazwa kwenye ushindi kwa kitaifa, kiwilaya na pamoja na kwenye kata zetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali imeanza kupokea